Sakata linalomwandama mwanamuziki Puff Daddy, Diddy wengine humwita hivyo au P Diddy.
Mambo vipi ndugu zangu, Mimi pande zote Tanzania. Naitwa Best Naso kama sasa. Niko hapa kwa ajili ya kupiga kelele kwa watu weusi wenzangu.
Mwanamuziki Best Naso anayetamba na wimbo wa Kikoba Season kwa sasa ambao ameutoa siku za karibuni, ameonyesha kutounga mkono wale wa Afrika na watu mbalimbali ambao wanaendelea kushadadia jambo hilo na kumtuhumu P Diddy kwamba anafanya hayo mambo ya kuingilia watu hususan wasanii wengine ambao kuna listi mbalimbali inatembea mitandaoni, watu wakiwa mention wasanii wa Kiafrika kwamba wametoka na Diddy au kuna maovu mbalimbali ambao wameyafanya katika nyumba yake.
Najua hizi siku mbili tatu dunia imechafuka kwa ajili ya swala la Diddy amechafua dunia. Lakini lawama zangu mimi ni kwa watu weusi. Watu weusi tumekuwa kipaumbele kulishabikia hili swala kumkandamiza huyu mwamba. Kweli inawezekana amefanya mambo mabaya, lakini tuulizane, wanapofanyaga wazungu haya mambo mabaya yanapigiwa kelele kama sisi tunavyoyapigia kelele? Wenzetu wazungu wanawaandama hivi wazungu wenzao. Tujaribu kubadilika. Hiki kitu tunachokifanya sio kizuri, na nafikiri kuna chembe chembe za mambo tu yameingia katikati hapa ya hawa watu weupe wanasababisha hili jambo linazidi kuwa kubwa kwa kuwatumia watu wengine weusi ili kupiga kelele zaidi, wao wamekaa pembeni.
Sasa yeye ameenda tofauti, na tumsikilize hapa kile mtizamo wake kwa wale ambao wanaendelea
Kuna mijitu mieusi kitambo, wakati jamaa hajapata matatizo, walikuwa kwa karibu na kusema Diddy mshikaji anatusaidia, wanamshukuru.
kuendelea kumkandamiza Diddy. Kasema kwa nini watu weusi wafanyiwe hivi?
Lakini leo amepata matatizo, wanajifanya hakuwa mshikaji.
Kwa hiyo ameongea mambo mengi sana.
Wengine wanasema oh, Diddy bwana, mimi ni mhanga, sio nikawa vipi vipi.
Msikilize kile ambacho Best Naso, mwanamuziki ambaye anatamba na tungo zenye ujumbe, amefunguka haya.
Wahanga wamekuwa kibao baada ya matatizo, lakini kabla ya matatizo hakuna mhanga aliwahi kujitokeza akasema jua hizi siku mbili tatu dunia imechafuka kwa ajili ya swala la P Diddy. Diddy amechafua dunia, lakini lawama zangu mimi ni kwa watu weusi. Watu weusi tumekuwa kipaumbele kulishabikia hili swala kumkandamiza huyu mwamba. Kweli inawezekana amefanya mambo mabaya, lakini tuulizane, wanapofanyaga wazungu haya mambo mabaya yanapigiwa kelele kama sisi tunavyoyapigia kelele? Wenzetu wazungu wanawaandama hivi wazungu wenzao? Tujaribu kubadilika, hiki kitu tunachokifanya sio kizuri, na nafikiri kuna chembe chembe za mambo tu yameingia katikati hapa ya hawa watu weupe, wanasababisha hili jambo linazidi kuwa kubwa kwa kuwatumia watu wengine weusi ili kupiga kelele zaidi, wao wamekaa pembeni. Kuna mijitu mieusi kitambo, wakati jamaa hajapata matatizo, walikuwa kwa karibu na kusema Diddy mshikaji anatusaidia, wanamshukuru. Lakini leo amepata matatizo, wanajifanya hakuwa mshikaji. Wengine wanasema oh, Diddy bwana, mimi ni muhanga, sijui nikawa vipi vipi. Wahanga wamekuwa kibao baada ya matatizo, lakini kabla ya matatizo hakuna mhanga aliwahi kujitokeza akasema ni mhanga. Tuangalie, kuna kutumiwa hapa ndugu zangu, tusiende tu kwa kufuata mkumbo, kwa sababu tumejua mwamba alikuwa na matatizo, amefanya vitu vya ajabu. Cha kwanza ambacho nataka kuambia kingine ni wakumbusha, hawa wazungu ndo wamehalalisha hayo mambo ya ajabu huko, wanafanya ndoa za ajabu ajabu wa wanaume kwa wanaume, lakini mwisho wa siku ili la Diddy limekuwa zito kuwatumia wanaume, sio imekuwa vipi vipi. Hivi vitu tuviangalie sana, kuna michezo iko katikati. Lakini kingine kinachoniuma mimi ni watu weusi kupigia sana kelele kuwakandamiza weusi wenzetu. Marekani watu weusi wanaisha, wanakaa magereza kila siku, lakini wanaoandamaga huwa ni hawa hawa watu weusi wenzao. Kwa nini tunakuwa wapumbavu kiasi hiki? Dunia sasa hivi Tanzania kila mtu oh, makelele sijui, yani nchi zote tumekuwa watu wa hovyo. Tujaribu kubadilika jamani, tuangalie hiki kitu kwa undani sana. Huyu Diddy pengine wema wake unaweza ukawa ulikuwa unamponza leo, kwa sababu kuna watu wamewasaidia wengi, na sina hakika kama pengine.